Gilly Bonny Online TV.
Kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans tayari kimeshawasili katika mji wa Nigeria, katika nchi ya Nigeria, jiji la Lagos kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Rivers ambao utapigwa siku ya Jumapili ya tarehe 23. Sasa Young Africans watabaki hapo Lagos kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao ambao itafanya leo walale hapo na wafanye mazoezi hapo, alafu kesho pia watafanya mazoezi hapo. Kesho kutwa wataanza safari ya kutoka Lagos kuelekea Yakubu, ambapo ndipo sehemu itochezwa mechi kati yao na Rivers United. Tunafahamu kwamba Yanga wapo kwenye hatua robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na Jumapili watairusha karata yao dhidi ya Rivers United ya kutokea kule nchini Nigeria. Yanga wameondoka saa 12 ya jana na ya leo. Kwa hiyo saa 7 huu watakuwa wameshawasili katika viwanja vya ndege vya Lagos, ambapo Nigeria pale watakuwa wataweka kambi kwa siku mbili, kisha wataanza safari kutafuta mji wa Yakubu ambao ndio mji ambao utatumika kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Rivers United. Yanga wameona si vyema kutangulia moja kwa moja mpaka katika mji ambao utakuwa unatakiwa kuchezwa mechi, kwa sababu wanahisi huenda wakafanyiwa figisu 1 2 3. Kwa hiyo wameamua kupaki basi lao hapo, alafu then wataanza safari ya kuelekea huko Yakubu kwenye mchezo wao dhidi ya Rivers United. Young Africans, mchezo wao na Rivers United ni mchezo wa shirikisho wa robo finali ambayo wanaanzia kule nchini Nigeria, kwa sababu Yanga alipata nafasi ya kuongoza kundi lake mbele ya US Monastir. Kwa hiyo atakuwa na kazi ngumu sana kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika mchezo huo, na then arudi Dar es Salaam tarehe 30 kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Kwa hiyo Yanga wao watakuwa wageni wa Rivers United, ambao Rivers United waliwahi kucheza na Yanga katika mechi ya klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya knockout, kwa maana ya mtoano. Ilikuwa ni hatua ya awali ya mashindano hayo ya klabu bingwa msimu wa mwaka 2021, 2022, na 2021 2022 ambayo Yanga alikubali kupoteza mchezo huo. Kwa hiyo Yanga wanaenda katika mchezo huo kama mchezo wa kisasi kwao, wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo kama huo kwenye ardhi hiyo ya Nigeria kwa goli 1-0. Lakini pia Yanga alipoteza michezo yote miwili mbele ya Rivers United. Rivers ambaye kihistoria anaonekana akiwa kwenye ardhi yake nyumbani anakuwa ni timu hatari sana na timu tishio. Ameshawafunga wengi na ameshafanya makubwa mengi kwenye ardhi ya kwake. Kwa hiyo Yanga wamekiri hilo na wanaenda kuchukua kama wanaenda na tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba hawapotezi mchezo huo mbele ya Rivers United. Plani yao ya kwanza, Yanga wanahitaji kupata sare katika mchezo huo, lakini plani yao ya pili ni kuhitaji kupata ushindi. Kama unavyofahamu, hii ni knockout stage, kwa maana ya hatua ya kutoana ili kuingia kwenye hatua ya nusu finali. Kwa hiyo unaweza kumfunga mwenzako 1-0, akakufunga 2-0, akawa amekutoa, ukafungwa moja na ukashinda moja, mkaenda kwenye hatua ya penalti. Kwa hiyo Yanga wao wana kibarua hiko cha kuhakikisha kwamba wanasonga mbele kwenye hatua hii ya robo finali kuitafuta nusu finali. Wanacheza na Rivers United ambao kwao ni timu ngumu kupoteza mchezo kwenye ardhi ya kwao. Wamefunga vigogo wengi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.